Kwa majina naitwa Sara Sejegwa Sira. Nina shuhuda tatu. Shuhuda ya kwanza, namshukuru Mungu kwa ujasiri, bado naendelea kushuhudia. Nina watu wengi ambao nawashuhudia, sikai nyumbani.
Oh. Mshangilie Bwana kwa makofi yako. Jambo la pili.
Shuhuda ya pili, namshukuru Mungu watoto wangu kwa kweli, namshukuru Mungu ameniokoa pamoja na familia yangu.
Ndio.
Nilikuja hapa nilikuwa na roho ya kukataliwa pamoja na watoto. Nilikuwa nateseka, yani roho ya umaskini ilikuwa imekisiri kwetu.
Sauti ya kiinjilisti kabisa. Aha.
Roho ya umaskini, ule umaskini unaojua wewe, umaskini. Ulikuwa umaskini mpaka watoto wakatawanyika wakawa wanaenda kufanya mambo ya ajabu barabarani.
Sawa.
Kuna mtoto wangu anaitwa Esther, mtoto wangu wa 4 kuzaliwa. Yuko pale kaka mbali, funguliwa juzi Jumapili na mchungaji. Yule mtoto wangu alikataa kusoma shule, yuko darasa la 4 akagoma, akasema mimi naenda kucheza si karioti miziki kwenye mabaa. Yaani mtoto akawa amekataa kwenda shule, yuko darasa la 4 akawa mitaani. Kwa sababu mimi nilikuwa nilishindwa kusimama kwenye nafasi yangu. Tulikuwa tunasali kanisa sehemu, aliponitelekeza baba kuniacha na mimi nikapotea huko huko. Lakini namshukuru Mungu nimekuja mahali hapa. Watoto wangu, mtoto wangu wa kwanza yule ambao ni wa 3 kuzaliwa, alikuja hapa alishuhudia matendo makuu ambayo Mungu alimtendea. Nilimdanganya, alitaka kwenda kanisa fulani, nikamwambia kanisa hilo unataka kwenda twende nikupeleke, ndio mimi nakwenda kule. Kumbe mimi nakuja huku. Alivyokuja huku akapata muujiza, akaja hapa anashuhudia, akasema nilidanganywa nikaletwa hapa, nilikuwa naenda kanisa fulani, lakini kuna mtu alinidanganya kanileta hapa. Huyo ndo mtoto wangu wa 3 kuzaliwa. Mtoto wangu wa 4 huyo
Anyway, nimekuelewa. Injili itahubiriwa hata kwa hila. Oi, haya. Sawa mama, tuendelee.
sasa mtoto wangu wa 4 ambaye anaitwa Esther alikuwa anavuta bangi balaa.
Bangi balaa.
Analewa, anavuta bangi, anavuta sigara, Concord. Yaani muda wote yuko si usiku si mchana, naongea hanielewi, naongea mpaka napigwa mabao.
Anakupiga na wecha juu.
Lakini baba alisema tuandike maombi aende naye Israeli. Mimi nikachelewa kuleta maombi. Nikamwambia Mungu wa Israeli anakoenda baba, Mungu wa Goba ulioyafungua mafumbo yangu kwamba mimi baadaye nitakuwa na uzao mwema, naomba watoto wangu wafunguliwe wote watano. Naomba wafunguliwe. Kupitia maombi hayo baba, siku ya mwisho ambayo alikuwa kwenye madhabahu anga la 7 kuombea familia, na mimi nikajiungamanisha nikasema namuomba Esther awe wa kwanza. Awe wa kwanza kuokoka. Namshukuru Mungu aliporudi baba kutoka Israeli alitugawia udongo. Alipotugawia udongo nikasema Mungu, kupitia udongo huu Esther akaokolewe. Nikachukua ule udongo, yeye hana habari. Esther mwanangu ametoka huko kwenye mambo yake huko. Nikasema ngoja leo nitakukomesha leo. Nikachukua ule udongo ule, nikachukua chai nikakoroga nikaweka na udongo. Nikamwambia mwanangu chai nzuri leo.
Piga Yesu makofi. Sasa watu wanalishwa chura. Ndo limbwata, ni udongo kutoka Israeli. Hebu mpigie Yesu makofi. Haleluya. Hapo si watu wanalishwa limbata ngozi ya chura. Yeye akasema huu ni udongo kutoka wapi? Akakorogea kwenye chai, na hivi chai ni ya rangi inaeleweka moja kwa moja.
Nikachukua hiyo chai. Akasema mama, mimi sitaki kula maandazi. Nikasema sema unachotaka nikuletee. Akasema mama, mimi nataka nini? Nataka mkate. Nikakimbia faster kwa sababu nina lengo ninalotaka kufanya pale. Mwanangu amka. Mama nataka nioge. Nikasema maji haya hapa, kaoge. Akaoga. Akatia chai nchwi. Nikasema Yesu hapo sasa ukishindwa ushindwe wewe. Kwa sababu
Shangilia Yesu. Sema amina kama unanielewa. Sema Yesu, ukishindwa ushindwe wewe, lakini mimi nimefanya nafasi yangu.
alipokunywa chai akalala. Alipoamka mchana nikamwambiaje kesho Jumanne tunaenda kwenye ibada. Akasema mimi mwenyewe moyo unagonga niende kanisani. Nikasema
Shangilia Yesu. Clap your hands for Jesus.
akasema ndio, kuanzia kesho naanza kwenda kanisani. Jumapili alikuwa wa kwanza kuniamsha saa 10, mama hatuendi kanisani?
Nikamwambia ngoja nioge haraka. Nyanyuka basi, fanya haraka. Mimi hata kuoga siogi na nawa tunatia nguo naondoka.
Alikuja sasa.
Alipokuja hapa Jumapili akaokoka.
Oh my God. Can somebody clap your hands to our Lord Jesus Christ? Simama mpe Yesu heshima yake anayostahili heshima. Amen. Just have a seat. Just have a seat. Leo amekuja kanisani.
Niko naye yuko pale.
Hebu njoo rafiki yangu. Sha. Shh. Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Wewe ndo ile siku ulikuwa unasema nilikuwa naimba kwaya mimi mchungaji.
Ndiyo.
Kumbe ni udongo ulikuwa unafanya kazi kwa mbali. How many of you do remember this lady? She was crying here. This I think it was the last Sunday. She said, mchungaji nisaidie. Mimi nilikuwa naimba kabisa kwaya. Mimi nilikuwa namtumikia kabisa Mungu. Oh my God. Unaendelea?
Naendelea.
Usilie. Oh my God. Hakuna uteka Yesu asiyougeuza. Hakuna uteka Yesu asiyougeuza. Hivi huyu mtu utakuja kumwambia nini Yesu hawezi? Unaendelea?
Naendelea vizuri, nashukuru Mungu.
Tangu uokoke unajisikiaje?
Nina amani.
Wala hujarudi tena kwenye pombe, hujarudi.
Sivuti sigara, situmii tena pombe. Nijaribu kunywa pombe ikanikataa. Tukaniwa hapa kanisani.
Akaenda kutesti akafikiri ni utani. Ikarudi. Watu kama hawa jamani. Sina cha kukurudishia e Bwana. Oh. Dili za maishani mwangu
Maishani mwangu
umefanya.
umefanya yaliyo
Can I hear? Makubwa wewe.
wewe ni mwema,
Si unaweza ukamuinua Bwana?
wewe ni mwema.
Sina cha kukurudishia e Bwana, fadhili zako maishani mwangu umefanya.